Karibu Tuzo Online.
K Mziwanda 2-0 safi.
Kabisa.
Leo vipi, mmeenjoy?
Sisi siku zote tuna enjoy. Hakuna siku ambayo tumecheza mpira hatuja enjoy. Sisi siku zote tuna enjoy na tunashukuru Mungu tumecheza vizuri, hususan kipindi cha pili timu imeperform vizuri sana. Sabu ambazo amezifanya kocha Robertinho wa Samba Loketo amefanya sabu fantastic kabisa zenye mahitaji na tumeona mpira, lakini pia hongera kwa General Moses Phiri, mechi yake ambaye amepata muda mrefu kidogo kucheza, leo ameperform vizuri na ameweza kupata goli moja na bado Of course ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri.
Mmemlilia sana.
Ukiona mashabiki wanazungumza, sisi sio mashabiki wa kupenda vitu vibovu. Sisi tunapenda raha, tunapenda burudani, na ndio maana unaona mashabiki wa mnyama wamekuwa wakipaza sauti zao kuhusiana na General Moses Phiri, na hatimaye kilio chetu kimesikika na leo amecheza na ameweza kupata kufunga pia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tumecheza vizuri, tumecheza vizuri, na ninachokiona hapa ni kwamba kadri ambavyo sisi tunaendelea kucheza ndo kadri ambavyo wachambuzi nao wanaendelea kubadilisha baadhi ya maneno. Kwa hiyo sisi tunawaambia tu hapo ambapo walipo hawajasema bado, watazungumza tu muda sio mrefu. Kwa hiyo tupo mechi ya pili, pointi 6, magoli 5, hatuna mbambamba, tuna enjoy boli.
Hamjakaa kileleni muda mrefu kweli kweli, mtashuka.
Kushuka safari hii bado ligi ndo kwanza mbichi, naamini kabisa kwenye ubora.
K Mziwanda zeki dada, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Sizeeki tena dogo.
Kila siku uko hivyo hivyo.
Haya bwana, shukrani sana. Kwa hiyo ni mchezo mzuri ambao tumecheza. Hakuna matata. Mashabiki wa Simba tunaendelea kuenjoy na boli. Kwa hiyo sisi hatuna shida, hatuna mashaka yoyote na timu yetu. Sisi tumesajili kikosi cha bilioni 3. Sawa sawa. Na hii ndio maana halisi ya kikosi kipana. Anatoka chuma anaingia chuma. Yani tunahakikisha safari hii watu wanakula kwa feni.
Kwa hiyo Simba haizeeki kama shabiki yako alivyosema, wewe uzeeki.
Sio hatuwezi kuzeeka. Ya, kwa hiyo yani safari hii ndio msimu ambao tunaenda uwanjani tuna raha. Yani unatoka nyumbani una raha, unarudi una raha. Kwa hiyo yani ni mashabiki ambao tumeshaandaliwa pepo yetu. Sawa sawa. Kwa hiyo hatuna mashaka yoyote na timu yetu. Yani watu washukuru Mungu. Yani hizi timu ambazo Mtibwa amepata bahati pia, Dodoma pia akapata bahati. Yani washukuru bodi ya ligi kwa hizi timu za mwanzoni mwanzoni. Kuna watu watakutana na Simba ambayo tayari imeingia kwenye mfumo wa Robertinho. Tutaonea huruma sana. Yani naongea kwa uchungu.
Kwamba sasa hivi washukuru haya magoli mawili.
Yani washukuru hizi timu ambazo zinakutana na Simba mwanzoni mwanzoni. Simba ina wachezaji takriban 11 wageni. Sawa sawa. Kwa hiyo mwalimu anaendelea kutafuta namna ambavyo timu yake wakati anaendelea bado tunaendelea kupata matokeo na tunaendelea kushinda. Umenielewa? Na nafasi nyingi tunaendelea, kama leo tumetengeneza nafasi nyingi sana. Nyingi mno. Sasa lakini tumepata nafasi 2, pointi 6, tunarudi nyumbani, tunaendelea kula popcorn, tunasubiri mechi nyingine.
Kwa hiyo ndugu zenu mtakaokutana nao Novemba 5 huko wanaweza wakala hata 10.
Sasa hao ndugu zangu, au tunaomba hiyo siku mageti yafungwe. Sababu wale ni mabingwa kukimbia. Yani wanabingwa kukimbia, kwa hiyo wafunge mageti. Kwa hiyo bado yani wana Simba watulie. Hii Simba ni ya moto nyinyi. Yani hii Simba ni ya moto. Simba ikiingia kwenye mfumo wa Robertinho, Simba ikiingia kwenye mfumo wa bro, kuna watu wataenda kuomba msamaha TFF na kuwauliza TFF, hii Simba huu mpira unaocheza ni hii ligi ya ndani ama watakuwa wacheze ligi nyingine? Brother, tusubiri Super League tutakuja kuona. Tusubiri Super League tutakuja kuona. Ila hii Simba kaka itakuwa hatari. Hii moto kuotea mbali.
Tumalizie na Jean Baleke. Msimu uliopita aliingia katikati akawa moto. Msimu huu kaanza mechi mbili katupia goli mbili.
Ndo maana ya striker, ndo maana ya mshambuliaji hodari, mshambuliaji makini. Kwa hiyo sio kwamba ni story kubwa sana Baleke kufunga. Yeah, tutapata story siku Alisalimu akifunga. Kuna zile kaka kashafunga sana Juma Kaseja hizo.
Ali Salim naye mnataka afunge?
Juma Kaseja yuko kaka, umefuatilia mpira lini? Juma Kaseja alikuwa anafunga kaka.
Kwa na Ali Salim naye anamrithi Juma Kaseja.
Yes. Kwa hiyo yani watu watulie.
Maasisti.
Yajayo yanafurahisha.
Bodyguard wangu ananishikia simu. Unajua anafurahisha. Kwa hiyo watu watulie, mambo mazuri yanakuja. Kipata pointi 3, magoli mawili, tuna magoli 5, tumeruhusu magoli mawili. Umeelewa? Sio rekodi mbaya sana kwa sababu ndo kwanza mechi ya pili. Kwa hiyo binafsi nimeona performance nzuri hususan kwenye kipindi cha pili. Na huo ndio ukweli. Kila mshabiki wa Simba ukimfuata kumuuliza mpira lile samba loketo ambalo sio kwamba ule ndo mpira wetu, a. Yaani pale tumegusa. Yaani tumeonyesha, tumewashtua Dodoma Jiji kwamba washukuruni bodi ya ligi kwa kuwafanya mcheze na Simba hii mwanzoni mwanzoni. Kuna watu watakimbia uwanjani. Sio, umenielewa? Yaani kuna kipindi tunaingia uwanjani kila mtu anaondoka na goli lake. Mpaka mashabiki tunaondoka na magoli yetu. Sio, umenielewa?
Waombe msamaha Yanga kwa kufanya kile kitendo chako kile.
Kwa nini? Ah, bro. Hawa nyuma kuna mwiko. Hawa nyuma kuna mwiko au wengine?
Waombe msamaha.
Hawa nyuma kuna mwiko au wengine? Yaani msamaha kwa kipi?
Wamekushutumu sana.
Kwa nini?
Umedhalilisha nembo yao.
Nimewaambia hivi, mimi nakaa Magomeni. Waache kupiga tantalila. Umenielewa? Waje wa Magomeni popo bawa pale tuzungumze macho kwa uso. Yaani kweli kaka, yaani msamaha kaka, kuna vitu vingi vya kuomba msamaha.
Umekanyaga nembo yao.
Kwa muombe baba mwenye nyumba yangu anadai kodi na namkimbia mkimbia. Umenielewa? Niende nikaombe kwa serious bwana. Msamaha inafikiri inatoka mthamani wa kwangu ni wa thamani kaka. Yaani kwa kipi yani? Yaani mimi nimewasogezea tu, maana kuna watu siku ile tulivyowatoboa wamechanganyikiwa, mwingine kachana kabisa ile na nio yake ili ionekane rangi ya CCM, kumbe ndo pale pale ni nyuma kuna mwiko vile vile. Kwa hiyo katoa ule mnembo wao kadondosha chini. Mimi kiungwana, kiungwana, kiungwana nimewasogezea kwa sababu wao ndo walikuwa wamekaa ule upande na wao ndo wameikanyaga sana. Umeelewa? Kwa hiyo mimi maneno yao kiukweli hayanitishi. Yaani kiukweli bado hawajasema. Umenielewa eh? Mpaka waseme.
Shukrani bwana.
Hawajasema bado mpaka waseme.
Mpaka aseme.
Na nitakuja siku nitaikanyaga kweli.
Kweli.
Sasa sijakanyaga naambiwa nimekanyaga. Wewe unaweza yani mimi sijaua niambiwa nimeua.
Kusababisha vita.
Ya nini? Mimi vita yao bwana wewe bwana, vita gani mimi natishwa na wao? Mimi ili jeshi la mtu mmoja bwana. Wao wajiunge wote, walio posti, walio paniki, walioongea, walionipigia simu, wawe kikundi. Mmoja mmoja wananichosha, wananiumizia bwana, wananichosha. Kwa hiyo waambieni msamaha ambao wanataka niwaombe, labda wanilipe ndio niwaombe msamaha. Bado hawajasema. Umenielewa eh? Mpaka waseme.
Shukrani bwana.
Hawajasema bado mpaka waseme.
Mpaka aseme.
Na nitakuja siku nitaikanyaga kweli.
Kweli.
Sasa sijakanyaga naambiwa nimekanyaga. Wewe unaweza yani mimi sijaua niambiwa nimeua.
Kusababisha vita.
Ya nini? Mimi vita yao bwana wewe bwana, vita gani mimi natishwa na wao? Mimi ili jeshi la mtu mmoja bwana. Wao wajiunge wote, walio posti, walio paniki, walioongea, walionipigia simu, wawe kikundi. Mmoja mmoja wananichosha, wananiumizia bwana, wananichosha. Kwa hiyo waambieni msamaha ambao wanataka niwaombe, labda wanilipe ndio niwaombe msamaha.
Haya bwana.
Umemaliza?